Hiki ni kioski. Kioski hiki kina pande mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kioski chenyewe, lakini pia kuna upande wa kompyuta. Kwa hiyo sasa unategemea tu unataka kutumia kwa matumizi gani. Kwa mfano hapa kilipo kiko upande wa kioski. Na kuna kazi mbalimbali. Tukianza hapa kuna whiteboard sana kama ya kuandikia. Sasa unaweza kuandikia, unaweza kupata mgeni pia ukataka kuandika. Kuna penseli iko hapa kwa chini, kwa hiyo unaibonyeza hii penseli, ni hapo unaandika NMT, unaandika. Lakini pia kuna kifutio, unaweza ukafuta. Kifutio ni kubonyeza hapa, unafuta yale maandishi yako hapo, utakuwa umeshamaliza. Lakini pia mwingine wa kioski unaweza ukahifadhi mafaili mbalimbali. Mfano ukibonyeza hapa kwenye more option, unaweza kuhifadhi dokumenti zako kwenye hiki kioski. Kwa mfano WPS, kwa taarifa hii ni mfano taarifa mbalimbali ya miaka 60 ya uhuru tumehifadhi humu. Kwa hiyo ukibonyeza unaweza pale ukafaini ukasoma taarifa yako hapa, makumbusho ya Tanzania, Azimio la Arusha, taarifa ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Huo ni upande wa kioski. Upande wa kompyuta, option iko hapa. Ukisha tap pale kwenye OPS, kwa hiyo upande wa kompyuta kama ilivyo PC yenyewe inavyotumika, kama hapo ndio inawaka upande wa kompyuta. Kwa unaweza kutumia kwa kuchapa, kuhifadhi mafaili yako, kama ni taarifa mbalimbali zote unaweza kuhifadhi kama kompyuta unavyotumia. Kusave kazi mbalimbali au kuhifadhi kama this is my PC, kubonyeza hapo, double click, ziko hapo desktop document sijui nini. Kwa hiyo huu ni upande wa PC, ni maana upande wa kompyuta.
Uongozi wa makumbusho ya Azimio la Arusha unawakaribisha watu wote kutembelea makumbusho hii, kuona na kujifunza mambo mbalimbali yaliyomo kwenye makumbusho hii na kupata habari za mambo yaliyoko kwenye makumbusho nyingine kama vile makao makuu ya makumbusho.
Karibu katika ukumbi wa Chimbuko la Binadamu, na hapa tunaona fuvu la kichwa cha zamadamu wa kale, lakini zamadamu huyu ametoka South Africa au Afrika Kusini. Lengo kubwa la kumweka hapa ni kwamba kabla ya kugunduliwa fuvu hili mwaka 1924, dunia nzima ilijua kwamba chimbuko la binadamu limeanzia huko Asia. Kwa hiyo hakukuwa na mtu yeyote aliyefikiria kwamba Afrika kuna kitu. Watu walijua binadamu wote duniani wameanzia huko Asia kwa sababu wameshaanza kufanya ugunduzi huko na wamepata masalia ya umri mdogo ukilinganisha na masalia yaliyopatikana baadaye huku Afrika. Kwa hiyo baada ya kupata fuvu hili, aliyeipata anaitwa Profesa Raymond Dart, akatoa taarifa kwa wenzake kwamba kuna fuvu ambalo limepatikana Afrika Kusini, ni kama nyani, ni kama mtu, iko katikati, yani ina tabia zile za nyani, ina morphology kama ya binadamu. Basi wale wataalamu wakaenda Afrika Kusini wakafanya ugunduzi tena mwingine wa kufanana na hivi, lakini ndiye ugunduzi huo ndio uliofungua milango sasa ya wataalamu kuja Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki, Ethiopia, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo tumemweka hapa kwa lengo la kwamba ni ugunduzi wa awali kabisa au wa kwanza kwa Afrika ulipatikana Afrika Kusini, na ndio hao hao wataalamu wakafungua milango ya kuja kwetu Tanzania.
Kijiji cha Makumbusho Dar es Salaam.
Kijiji cha Makumbusho tunaongelea urithi wetu wa utamaduni, na ndani ya utamaduni kuna mambo mengi ambayo tunayafanya hapa kijiji cha Makumbusho kwa lengo la kuenzi au kutunza. Tunaongelea Masuala ya ngoma zetu za asili. Ukija kijiji cha Makumbusho utakuta ngoma za asili. Tunaongelea mavazi yetu ya asili, tunaongelea vyakula vyetu vya asili, tunaongelea mila na desturi za Mtanzania, tunaongelea maisha kwa ujumla ya Mtanzania kipindi hicho. Tunaongelea pia na kazi za mikono ambazo sisi Watanzania tumekuwa tukizifanya. Kwa hiyo tunapoongelea utamaduni tunaongelea maisha halisi ya Mtanzania, kwamba uasili wake ni upi.
Makumbusho nyingine ni makumbusho ya vita ya Majimaji, makumbusho ya Rashid Mfaume Kawawa kule Songea, makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Butiama.
Kule Butiama iko makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale pale Mwitongo, na hii inaonyesha vitu na historia ya Mwalimu kabla na wakati wa siasa, harakati zake za siasa mpaka tumepata uhuru, mpaka amekuwa rais, vitu alivyopewa, nguo alizovaa mpaka alipostaafu. Na kule Songea ziko makumbusho mbili. Makumbusho mbili, moja ile ya Majimaji, vita vya Majimaji, ni kumbukizi ya vita vya Majimaji. Kama unakumbuka, tulipigana hivyo vita kwenye miaka ya 1906 mpaka na 7, pinga ubeberu wa ukoloni wa Mjerumani. Sasa iko makumbusho, na bahati nzuri makumbusho hiyo pia kuna kaburi la watu mashujaa Wangoni walionyongwa na wakazikwa. Watu takriban 66, 67 wamezikwa pamoja kwenye hiyo makumbusho, na chifu wao Songea Mbano akazikwa kwenye kaburi jingine pale pale, lakini walinyongwa, na kabla hawajanyongwa waliambiwa wachimbe hiyo kaburi. Kwa hiyo unajichimbia kaburi alafu unanyongwa moja moja, mnakuja kuzikwa. Kwa hiyo makumbusho hiyo ipo, inaonyesha historia ya vita vya Majimaji. Pale pale Songea tena Bomba Mbili sasa pale mjini iko makumbusho ambayo ni mpya, ilizinduliwa mwaka 2017. Na hii makumbusho ni ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Sote tunamkumbuka Kawawa, Simba wa Vita, ndo jina alilokuwa amepewa, Simba wa Vita. Ni nyumba ya kwake aliyojenga kwenye miaka ya 70. Familia yake, watoto walikaa, wakaona huu ni urithi, wakaamua waitoe nyumba kwa hiari yao bure, wakaitoa Makumbusho ya Taifa. Lakini wakawa na vitu vingine vingi navyo vya mzee Kawawa wamevitoa Makumbusho ya Taifa, na Wizara ya Mali ya Asili na Utalii ikatoa fedha, ikakarabatiwa hiyo nyumba, inaonekana vizuri sana sasa, na lipo onyesho pale.
Na makumbusho ya elimu viumbe iliyopo Arusha.
Makumbusho hii inahifadhi, inaonyesha na kutoa elimu kuhusu urithi wa asili wa Tanzania, yani viumbe hai wa kale na wa sasa. Inatoa elimu na kuonyesha utamaduni wa Mtanzania, historia, hasa historia ya ukoloni katika ukanda huu wa kaskazini, na vile vile inaonyesha na kutoa elimu kuhusu sanaa na utamaduni.
Mbali na uhondo huo, makumbusho ya Azimio la Arusha ilifunga safari mguu kwa mguu mpaka kwa mwenyekiti mstaafu wa CCM Mzee Philip Mangula, ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Baada ya Azimio la Arusha kutangazwa, Mwalimu akataka kuunda timu ya vijana, hasa hasa baada ya ile azimio kuanza kupotoshwa. Kwanza, kwa nini Azimio la Arusha? Sasa baada ya uhuru watu wakaanza kufikiria, sasa ule uhuru tulikuwa tunatafuta, tulisema mkoloni atoke. Sasa mbona naona kama hawa wenzetu ndio wameingia tena kwenye nafasi zao? Hapana, hapana. Usikuwa mnunguniko wa chini chini. Bahati nzuri mwalimu alikuwa anaweka sikio lake chini kwa watu, akanasikia manunguniko haya, akasema Na mpaka ikatokea lugha za kuonyesha kama kuna tabaka. Tabaka moja la watu wanaitwa manaizi. Naizi ilitokana na neno Africanization, yani nafasi zilichukuliwa na wazungu zile, sasa Waafrika tunachukua. Sasa kuna wengine wale ambao hawakuwa na uwezo kupangwa katika nafasi hizo kwa sababu walikuwa sio wengi watawala, walijiita makabwela. Kabwela maana yake nini? Mtu wa hali ya chini. Na ilianzaje hiyo baba Kabwela? Ilianza kwa wakati ule Mwalimu akienda Umoja wa Mataifa kupeleka kesi yake ya kutafuta uhuru. Anaporudi wanakwenda kumpokea wale watu wananchi kwenda kumpokea uwanja wa ndege pale. Wanakuja njia nzima wanaimba ile mdundiko ile ya Kizaramo ile, baba Kabwela, yani baba karudi, baba karudi, baba Kabwela. Sasa hawa akasema, sisi tulikuwa tunachangamkia mambo haya ya Mwalimu anakwenda kutafuta uhuru, wale waliokuwa wanakaa maofisini wanaogopa kutoka ndio wamepata nafasi. Bwana, ndio manaizi hao. Kwa kuwa na manaizi na sisi makabwela kule. Katika mazingira hayo Mwalimu akaona, tunafanyaje? Tuna lazima tu, kubwa ni umiliki uchumi. Njia kuu za uchumi bado ziko mikononi mwa wale wale wa nje. Majumba makubwa, mabenki yote akina nini yalikuwepo humu ndani. Sisi wenyewe hatuna kitu. Basi akasema basi ndio halmashauri kuu ya taifa kaitwa. Walikwenda kutania Arusha. Walipokutana Arusha, swali kubwa lilikuwa ni hilo. Jamani, mmeona hali inavyokwenda. Kuna mgawanyiko mkubwa sana kati ya hawa maskini wanajiita makabwela hawa na manaizi, na kwamba nafasi za kiuchumi wala hakuna mabadiliko makubwa. Ninyi manaizi mmebadilika na magari mnapita humo na nini, mnapata mishahara. Sasa kabwela yule vipi? Basi kwa kubaliana pale, hebu basi njia kuu za uchumi hebu zimilikiwe na wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe sio kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja, kwamba kwa sababu hawana uwezo wa kuchukua hisa katika shughuli hizo, basi angalau serikali kwa niaba yake imiliki. Ndio baada ya kikao kile kule Arusha, ikawa wakakubaliana tukamate njia kuu za uchumi. Ndio wakataifisha majumba makubwa, taifisha njia kuu za uchumi, taifisha mabenki, taifisha biashara za nje hizi. Yote haya ilitaifishwa ili taifa lianze kunufaika kutokana na mapato yatokana na ile njia kuu za uchumi. Pamoja na hayo, utaifishaji penyewe ilikuwa ni hatua moja ya utekelezaji wa hili azimio la Arusha. Azimio la Arusha kidogo tu ili hapo. Ili ndio azimio la Arusha lenyewe. Tena nasema nini? Azimio la Arusha na siasa ya tano juu ya ujamaa na kujitegemea.
Huyo alikuwa makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM.
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.